Walquran kalamullah, na Qur'an ni maneno ya Allah, walaysa bimakhluqin, na si kiumbe Qur'an. Wala yadhuf, wala haiwi udhaifu, an yaqul, mtu kusema alquranu laysa bimakhluqin, Qur'ani si kiumbe, haiwi udhaifu kusema hivyo. Qal, ili qala hapa isijajua qala aliyosema hiyo qala ni nani, itakuwa labda imeingia kimakosa au sijajua, yani hii qala inarudi kwa nani? Itakuwa labda ni Imamu Ahmad, msimulizi wa hii risala ndo anasema, ambao ni Abdus, pengine Abdus ndo anasema qal, amesema Imamu Ahmad, huenda, lakini sina uhakika. Imamu Ahmad amesema fa inna kalama Allahi, hakika ya maneno ya Allah, laisa bibainin minhu, hayakutengana na Allah, walaysa minhu shay'un makhluqun, na hakuna kwake yeye Allah chochote ambacho ni makhluq kilichoumbwa. Hii sentensi wacha niweke nukta ilipoishia. Wa iyyaka wa munadharata man ahdatha fihi, ole wako au jiepushe na kufanya mijadala na yule au na wale waliozusha kwenye hili jambo la kusema Qur'ani ni makhluk. Usifanye naye mjadala, achana nao, waachie maulama wenye kujua namna gani wapambane nao, wavunje hoja zao, waachie maulama waifanye hiyo kazi. Ama wewe kazi yako amini tu, amini. Kazi ya mijadala waachie wenyewe. Waman qala billafdhi wa ghairihi, na mwenye kuisema bidaa ya lafdhia wa ghairihi, na bidaa zinginezo pia, achana nao, usifanye nayo mjadala. Nitakuja kufafanua bid'atu lafdhia nakusudia nini. Waman waqafa fihi, na mwenye kutawaqaf, yani ambaye atanyamaza, hataki kudhihirisha msimamo wake kuhusu Qur'an ni makhluq au si makhluq. Faqala la adri, akasema mimi sijui bwana, amakhluqun, hiyo Qur'ani ni makhluqu au laisa bimakhluqin, au si makhluq. Akasema sijui hilo, sijui mimi natawakaf, sijui kwamba sina uhakika kwamba Qur'an ni kiumbe au si kiumbe. Wa innama huwa kalamullah, na kasi vinginevyo hiyo Qur'an ni maneno ya Allah. Fa huwa sahibu bid'a, huyo pia ni mtu wa bid'a. Mithlu man qala, mfano wake ni kama vile aliyesema huwa makhluq, hiyo Qur'ani ni kiumbe. Wa innama, na hakika si vinginevyo anachotakiwa akiseme, wala asijing'ateng'ate, aseme huwa kalamullah, hiyo Qur'an ni maneno ya Allah, walaisa bimakhluqin, na si kiumbe. Hapo tunaika nukta kwenye maneno haya niliyoyasoma hapa. Hapa zimezungumziwa bid'a tatu takriban, zimezungumziwa bid'a tatu. Kwenye bid'a hizi tatu, moja kati ya hizo ndiyo hasa kiini cha maelezo, ndio kiini cha maelezo. Hizi mbili ni kama vile matawi ambayo yamechomoka kutoka kwenye hili la mwanzo. Bidaa tatu hizi, bidaa ya kwanza ni bidaa ya kusema Qur'an ni makhluq. Bidaa ya kusema Qur'an ni makhluq. Na ikhwa, Qur'an ni kalamullah, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, na si vinginevyo, si vinginevyo kabisa. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa inafahamika kwa as-salafu salih, kuanzia kwa masahaba na hata atba'u at-tabi'in na atba'u at-tabi'in, wote walikuwa wakijua na wakiamini kwamba Qur'an ni kalamullah, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakaja vijikundi, vikaja vijikundi na hii itikadi ya kusema Qur'an ni makhluq na si kalamullah, Qur'an ni kiumbe, si maneno ya Allah jalla wa ala.
Na awwal man qala bi hadha fi alquran, wa kwanza kulisema hili kwamba Qur'an ni makhluq ni Al-Ja'd ibn Dirham. Al-Ja'd ibn Dirham huyu ndio wa kwanza kusema Qur'an ni makhluq, Ja'd ibn Dirham. Kutoka kwa Ja'd ikapokewa hii itikadi na Al-Jahmu ibn Safwan. Al-Ja'du mwanzo niliyemtaja Al-Ja'du kwa aini kati mwisho dali, Ja'du ibn Dirham ndio wa kwanza aliyesema Qur'an ni makhluq. Kisha aliyepokea kijiti na kuendeleza hii kauli na hii bid'a alikuwa ni Al-Jahmu ibn Safwan. Jahmu ibn Safwan ameichukua hiyo itikadi kwa Ja'du ibn Dirham, kisha akaichukua Bishr al-Mirrisi kutoka kwa Jahmu ibn Safwan, Bishr al-Mirrisi ambaye huyu ni Mu'tazila. Tukisema Al-Jahmu ibn Safwan ndio Jahmiya nisbatan ilayhi, Jahmiya nisbatan ilayhi, yani ila Jahm ibn Safwan. Nenda haraka haraka kidogo. Bishr al-Mirrisi akaichukua kutoka kwa Jahm ibn Safwan. Na uhalisia ikhwa, hii itikadi, yani hii itikadi uhalisia wake ni itikadi imechukuliwa huko kutoka kwa Mayahudi. Yani huyu Ja'd ibn Dirham huyu ameichukua kutoka kwa Mayahudi huko, kwa sababu yeye Ja'd ameichukua kwa Bayani ibn Sam'an. Bayani ibn Sam'an ameichukua kutoka kwa Talut ibn Ukht Labid, ambaye huyu Talut ibn Ukht Labid ndiye wa kwanza aliyesema Taurati kuwa ni kiumbe. Sisi tunajua Taurati si haijaumbwa, Taurati pia ni maneno ya Allah Jalla waala, Injili pia ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu Talut ibn Ukhti Labid yeye ndiye wa kwanza kusema nini Taurati kuwa ni makhluk. Na huyu Talut aliichukua kutoka kwa Labid ibn al-A'sam, yule sahir, yule mchawi ambaye aliyemroga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo utakuta hii itikadi inarudi kwa Mayahudi huko, hii itikadi inarudi kwa Mayahudi, wakaichukua wale ambao waliojinasibisha na Uislamu na kuuharibu Uislamu, kueneza hii itikadi kwa Waislamu. Bishrun al-Mirrisi, Bishru al-Mirrisi, Bishrun al-Mirrisi ama Bishru, habari zake ndefu. Tayeb. Kwa ala kuli hali, hii itikadi asili yake inatokea huko kwa Mayahudi.